Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa tano wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi na pia tukaja na medali nne za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa, walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu sita, wanafunzi watano na msimamizi mmoja, mimi hapa.
Kama sio TCRA hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi mbili na tulipasha kupata tiketi ngapi? Nne. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji, lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu, basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama mamlaka ya mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, mamlaka ya mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Habari na karibu kwenye kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo, kipindi ambacho kinajadili na kuangazia masuala ya kwenye sekta ya mawasiliano. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija. Karibu. Na tutaangalia kuhusiana na masuala mbalimbali ya masafa. Tuliweza kuona mgawanyo wa masafa jinsi ulivyo, masafa ni nini, tulizungumza na meneja pamoja na mhandisi kutoka hapa TCRA. Lakini hii leo tutaangalia, je, huduma za masafa zinatumikaje, hususan kwa wale ambao wanatumia huduma hizi zisizo za kibiashara kwa malengo ya kutokufanya biashara. Tutaangalia mgawanyo wa masafa na wenyewe unafanyikaje. Na kujadili hili tupo na mhandisi Victor Bayona. Yeye ni mhandisi kutoka kitengo cha usimamizi wa masafa TCRA. Karibu Victor.
Asante sana, nashukuru.
Tunapozungumzia masafa, mwingine anaweza akajiuliza Masafa ya huduma za watoa huduma wasio kufanya biashara, kwa Kiingereza tunasema amateur services. Labda kwa ufafanuzi, huduma za masafa zisizo za kibiashara ni nini hasa?
Asante. Tunapokuwa tunaongelea huduma za ugawaji au utoaji wa masafa kwa ajili ya huduma ya amateur, tunakuwa tunaongelea utoaji wa masafa kwa huduma zile ambazo zinakuwa hazina mlengo wa kibiashara. Naweza nikatoa mfano. Tunafahamu watu wa huduma tulionao kwa mfano kwenye utoaji wa huduma za mawasiliano ya simu, wale huwa wanakuwa wanapatiwa masafa na wanatumia masafa yale katika kutoa huduma ya mawasiliano, lakini vile vile kujipatia faida ambayo itawezesha wao kuendeleza biashara zao. Kwa hii inakuwa ni tofauti kidogo pale unapokuwa unaongelea huduma za amateur ambazo tumesema sio za kibiashara. Na huduma hizi zinaweza zikawa ni kufanya tafiti binafsi kwa ajili ya teknolojia mbalimbali, hususan katika teknolojia zinazohusiana na wireless issues. Lakini pia unaweza kawa ni mafunzo binafsi, inaweza ikawa pia ni huduma za dharura pale ambapo imetokea jambo la dharura nchini.
Okay.
Na katika hilo naweza nikatoa mfano, unapokuwa umepata majanga kama labda kimbunga au mafuriko, tunatambua kwa sehemu kubwa miundombinu ya mawasiliano ambayo inatumika sana hii ya simu inaweza ikapata madhara au ikaathirika katika namna ambayo huduma ya mawasiliano ya simu inaweza isipatikane kwa kipindi fulani. Kwa pale ambapo unakuwa umegawa au umefanya utoaji wa masafa kwa ajili ya amateur radio, hii inaweza ikasaidia kipindi cha majanga hayo na inaweza ikasaidia katika kutoa taarifa mwenendo wa majanga husika yaliyokuwa yametokea, lakini pia inaweza ikawa inatoa mwongozo kwa wananchi ni kitu gani waweze kukifanya kwa muda huo. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani haya masafa ambayo hayako kibiashara yanaweza yakatumika kwenye upande wa emergency communication au tunapokuwa tumepata majanga nchini. Lakini ukiachana na kwenye upande wa majanga kama tulivyosema, masafa haya yanaweza yakatumika katika kukuza sekta ya ICT nchini pale ambapo utakuwa umeagawa kwa watu ambao watakuwa wanayatumia katika kufanya tafiti au kufanya mafunzo binafsi. Inaweza ikasaidia kukuza sekta kwa kuweza kuibua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa hayafanyiki katika kipindi hiki kwenye nchi yetu.
Kama nimekuelewa vizuri, haya masafa yanasaidia wale ambao wana bunifu za tehama ziweze kuwasaidia kuboresha bunifu zao zipate kukua, si ndio?
Sahihi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hizi pia zinatumika na viotamizi, tunasema incubators.
Exactly. Hiyo ni sawa. Incubators plus innovators, wale wabunifu kama nilivyokwisha kusema, au kuna wale ambao wanakuwa tunaweza tukawa group katika kundi la startups, wale wote wanaweza wakapewa masafa haya kwa ajili ya matumizi yao binafsi na kujiendeleza, isipokuwa kama nilivyosema mara ya kwanza, itakuwa tu isiwe katika mlengo wa kibiashara.
Wa kibiashara.
Ndio.
Okay, mtazamaji, tunazungumzia huduma, mgawanyo wa masafa ya amateur services ama tunasema huduma za masafa kwa zisizo na mlengo wa kibiashara, kwamba Mtanzania ambaye anataka kufanya labda kujipima uwezo, anataka kupima wazo ama ubunifu, anaweza kutumia masafa. Kuna masafa yanakuwa yameelekezwa kwa ajili ya Watanzania wa aina hiyo, si ndio?
Sahihi.
Mhandisi, unaweza ukatuelezea kwa uchache utaratibu ukoje wa kupatikana kwa masafa haya ya amateur services?
Nashukuru kama nchi na mamlaka kwa kutambua umuhimu wa ugawaji wa masafa haya katika nafasi mbalimbali. Mwananchi yoyote ambaye atahitaji kupatiwa na kutumia masafa haya kwa ajili ya vigezo vilivyokwisha kutajwa, atatakiwa awe amefikia vile vigezo ambavyo viliwekwa na mamlaka kwa ajili ya kupatiwa na kutumia masafa haya katika huduma hizo. Moja ya vigezo vikiwepo ni kuweza kufanyiwa tathmini ya uelewa wake juu ya matumizi ya vifaa hivyo vya mawasiliano.
Mtazamaji, kwa lugha nyepesi tunasema kwamba ile tathmini ikishafanyika ni kwa ajili ya mamlaka kujihakikishia kwamba huyu anayetakiwa kupewa masafa haya ametimiza vile vigezo ambavyo vinatakiwa kuwepo. Lakini msisitizo unawekwa kwamba hii huduma inatakiwa isiwe ya kibiashara, si ndio?
Exactly.
Basi Engineer Victor, mimi nakushukuru.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza Mhandisi Victor Bayona, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu, ambaye ametueleza utaratibu wa upatikanaji wa rasilimali za mawasiliano kwa matumizi yasiyo ya kibiashara na jinsi COSTECH inavyoshirikiana na TCRA katika kusaidia wabunifu.
Kwenye sekta ya mawasiliano kuna vijana ambao wapo kwenye ubunifu lakini bado wapo kwenye majaribio. Wana bidhaa ambayo haijaweza kwenda sokoni sababu haijapata kuwa tested. Yeye hahitaji karakana, ana kompyuta yake, amefanya ubunifu wake. Sasa anatakiwa kufanya majaribio kabla ya kusema hii bidhaa ni kweli inauzika. Sasa kwenye mawasiliano huwa wakati mwingine kuna huduma au rasilimali ambazo zinatakiwa zilipiwe kusudi kutumia. Kwa mfano kuna kikoa, kuna masafa, kuna zile namba fupi tunasema short code. Kwa mfano kwenye ile message zile rasilimali huwa zinalipiwa. Sasa COSTECH ameingia makubaliano na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kusema kwamba kwa hao vijana ambao tunawapata na tunaona wanakidhi vigezo, tena tunaomba wapewe nafasi ya kufanya majaribio kwenye utafiti na kwenye ubunifu. Na makubaliano tuliona na TCRA ni kwamba anapewa miezi 3 bure kujaribu, tatu ikiisha, kama majaribio hajafika mwisho, anaomba tena miezi 3 mingine. Lakini hao vijana wanapatikanaje au wabunifu na utafiti? Of course kama nilivyosema, COSTECH kuna mwenye dhamana hiyo. Kwa hiyo tulikubaliana na TCRA kwa maana ya kwamba wanakuja COSTECH na ubunifu wao na utafiti wao. Wanaleta hoja yao kwamba sisi tuna ubunifu au utafiti huu hapa, ambao utafiti au ubunifu unahitaji hizi rasilimali au huduma ambazo pesa kazi zinalipiwa. Lakini kwa sababu sio biashara bado, tunaomba hiyo tupewe nafasi ya kufanya majaribio. Kwa COSTECH ana jopo la wataalamu ambao wanakaa wanapitia yale maombi kuona ile kama kweli ni kuna tija ndani yake. Wakishajiridhisha tunamwandikia TCRA. Na mpaka sasa hivi kuna bunifu au maombi 17 yalishawasilishwa, na katika hayo 15 yashakwenda TCRA na akapata approval, mawili ndio yamepokelewa juzi, kwa na yenyewe muda si mrefu taratibu zikamilika yatapelekwa TCRA. Kwa makubaliano haya tunaishukuru sana TCRA kwa maana ya kwamba ni sehemu ile ya mazingira wezeshi, sababu serikali inaweka mazingira wezeshi. Kwa ni pamoja na haya kwamba wewe unazo zuri, shida ni rasilimali. Sisi tutakupa kama ni kikoa tutakupa bure kwa miezi 3, kama ni masafa tutakutengea masafa kusudi ufanye majaribio yako, na kama ni zile namba fupi short code tutakupa. Kwa hiyo ina maana haya mazingira wezeshi yapo. Kwa hiyo wabunifu wanakuwa huru baada ya kusema kwamba ile gharama za mwanzo ni kubwa mno, siwezi kujaribu wazo langu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Ni bahati mbaya kwa maana kwamba wakati mwingine huwa tunashindwa kui translate kwenye upande wa fedha. Kwa maana fedha kiasi gani tumewekeza kwa upande huo kuwezesha hawa wabunifu kufanya majaribio yao. Otherwise ni msaada mkubwa sana.
Hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na password yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa 5 wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi, na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye Tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa, walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu sita, wanafunzi watano na msimamizi mmoja, mimi hapa.
Kama sio TCRA hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi mbili na tulipasha kupata tiketi ngapi? Nne. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji, lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu, basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama Mamlaka ya Mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, Mamlaka ya Mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.
Ni kweli kwamba mtandao ni fursa, kwa sababu hata sasa ukiangalia vijana wengi wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Business nyingi sasa hivi biashara zinaendeshwa kwa kutumia platform au njia za kimitandao. Kwa hiyo mitandao imetengeneza fursa, lakini pamoja na kwamba mitandao ni fursa, pia kuna uharibifu ambao uko ndani ya mitandao. Kwa hiyo usipokuwa na malengo kwenye mitandao, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimetupwa humo au vimewekwa humo. Ni rahisi kushawishika kuingia kwenye vitu ambavyo sivyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hauna lengo mahususi ambayo unakuwa umelifuata. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na malengo ya kitu unachokitafuta katika mitandao ya kijamii.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Kitu cha kwanza ambacho watumiaji wa mtandaoni wanachotakiwa kujua ni kwamba data zao ni kitu muhimu kuliko kitu chochote mtandaoni. Kwa hiyo wanapotoa data zao mtandaoni, wawe wana uhakika na sehemu wanapowasilisha data hizo. Data imekuwa ni chanzo ambayo mhalifu anaitumia katika kuanzisha jambo fulani la uhalifu. Tuseme kwa mfano data za mtu za benki, namba za siri, siri za biashara na kadhalika, zinapoingia katika mikono sio salama, inaweza ikapelekea uharibifu kama wizi wa mitandaoni, wizi wa fedha, au hata mtu mwingine kutumia utambulisho wako kufanya mambo mengine ambayo sio halali au bila wewe kujua.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtazamaji, na sasa tumsikilize mbunifu Geoffrey Steven ambaye ni mmoja wa wanufaika wa rasilimali za mawasiliano alizozitumia kwa ajili ya kufanya majaribio ya ubunifu wake.
Nimeanza ubunifu kipindi niko high school. Na kitu kikubwa sana kilichonifanya niwe mbunifu ni Mwenyezi Mungu tu alinipa mawazo ambayo yalikuwa ni solution katika jamii. Safari yangu ya ubunifu ilianza na mradi wa Chuopoa. Chuopoa ni mfumo ambao unaenda kuwasaidia wanafunzi kuweza kufanya maombi yao ya vyuo vikuu, kufanya usajili wa chuo, kulipa ada na kuangalia taarifa zao zote muhimu pindi wanapokuwa chuo kikuu, kama vile matokeo, sijui unasoma stream gani, kwa kutumia simu ya aina yoyote. Unaweza kutumia smartphone au non-smartphone. Mara ya kwanza kabisa nilivyoona kuna shida kubwa wanayopata wanafunzi katika kufanya maombi ya vyuo vikuu, Nikaona nikachukulia kama fursa. Nikasema kwamba wanafunzi wanapata shida katika kujiunga na vyuo vikuu. Kila chuo sasa hivi kina mifumo yake, mifumo mingi inatumia internet. Na wanafunzi wengi wanapata shida kujiunga na vyuo vikuu. Kwa mfano sasa hivi matokeo ya form 6 yametoka. Wanafunzi wengi wako JKT wanaendelea na course za Jeshi la Kujenga Taifa. Wengine wako katika remote areas. Pindi matokeo yanapotoka, huwaga wanapata challenge kubwa sana kuweza kuapply. Wengine inawalazimu watoke katika makambi yao ya jeshi kwenda sehemu zingine kwa ajili ya kuweza kufanya application. Wengine wanatoka katika kata moja au wilaya moja wanaenda katika wilaya nyingine kwa ajili ya kuweza kupata hiyo access ya kuweza kuomba chuo. Sasa mimi nikaona ni kama fursa ili ni kuitengenezea solution ambayo solution yake ni Chuo Poa. Kwa hiyo nilivyopata hili wazo nikaenda katika mamlaka husika zinazo support wabunifu. Nikaenda TILDO, Tanzania Industrial Research and Development Organization. Nilipofika pale nikapewa msaada wa kufanya research ya kuhusu mradi wangu, nikasaidiwa nikafanya research pale. Baada ya pale nikapelekwa COSTECH. COSTECH wakakagua mifumo yangu yote, then wakanileta TCRA ili kuweza kupata communication resources ambazo ni USSD. Hizi communication resources ni gharama sana kwa wabunifu sisi kuzimiliki. COSTECH na TCRA ndio walinisaidia kuweza kupata communication resource ambazo ni SSD, ambazo tukafanya trial na ilienda vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuishukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia COSTECH kwa kuweza kunisaidia hizi USSD codes ambazo zimenisaidia mpaka kufanyia majaribio ya mfumo wangu na kuweza kufanya kazi.
Mtazamaji, hizi zote ni juhudi za Mamlaka ya Mawasiliano katika kuhakikisha kwamba sekta ya mawasiliano inakuwa, lakini pia kuweza kuwawezesha Watanzania kujihusisha na masuala mbalimbali ya ubunifu hususan wa teknolojia. Katika juhudi hizi TCRA inatoa masafa bure kwa kipindi cha miezi 3 kwa wale wenye bunifu zao ambao wanatamani basi kutumia rasilimali mbalimbali za mawasiliano. Lakini rasilimali hizi basi zinatolewa kwa kushirikiana na COSTECH. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wale wanafunzi ama wabunifu mbalimbali wa teknolojia waweze kutumia fursa hizi ili waweze basi kujikwamua kiuchumi, hususan kwenye uchumi huu wa kidijiti.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Ulikuwa nami Harriet Shija, hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa 5 wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa. Walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu 6, wanafunzi 5 na msimamizi mmoja mimi hapa.
Kama sio TCRA, hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi 2 na tulipasha kupata tiketi ngapi? 4. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji. Lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba Hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu, basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama mamlaka ya mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, mamlaka ya mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.